Mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA, Philippe Lazzarini, ameonya kuwa kambi ya wakimbizi katika maeneo mbalimbali ya Gaza yamefurika. Kauli ya Lazzarini imekuja wakati ambao jeshi la Israel limetoa amri ya kuondoka kwa watu 600,000 katika eneo la ukanda wa Gaza. Wakati amri hiyo imetolewa, pia vifaru vya Israel vimekuwa vinasogelea eneo la mji wa Khan Yunis ambako ni miongoni mwa maeneo ambayo watu wanatakiwa kuondoka. Mamia ya maelfu ya watu wamekimbia mapigano kaskazini mwa Gaza ili kupata makazi huko Khan Yunis baada ya Israel kuwaambia waondoke kaskazini mwa ukanda huo. Hali inaonekana kuendelea kuwa mbaya kusini mwa Gaza ambako wanajeshi wa Israel wanaendelea kutoa onyo kwa wakazi wa eneo hilo kuhusu operesheni zao zinazolenga Hamas kusini mwa Gaza. IDF imesema haitaruhusu kutumika kwa barabara kuu katika eneo hilo la Gaza inayotumiwa kama njia ya uokoaji kutoka kaskazini mwa Gaza. Hayo yanaendelea wakati vifo zaidi vinaripotiwa kuongezeka katika hospitali kuu ya kusini mwa Gaza ambayo imezidiwa kutokana na wodi kujaa wagonjwa huku wengine wakiwa wamelazwa kwenye sakafu zilizotapakaa damu. Mapema wiki hii, Umoja wa Mataifa umesema karibu watu milioni 1.8 wamekuwa wakimbizwa ndani katika eneo la ukanda wa Gaza. Ahimidiwe Olotu, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.